Shabiki aliyemvamia golikipa wa Sevilla Marko Mitrovic amehukumiwa miaka 40 kuto kuingia kwenye michezo ama kiwanja chochote ambacho atajihusisha yeye na michezo. Hata hivyo, shabiki huyo Marko ambaye alimvamia golikipa wa Sevilla kisha akaanza kutaka kumpiga, lakini golikipa huyo ambaye alijiachia na kufanya vitu baadaye, ambapo watu kadhaa, wachezaji kadhaa waliokuja na kumtetea shabiki huyo ambaye aliingia ndani ya uwanja. Hata hivyo, shabiki huyo kwa sasa shirikisho la UEFA limemfungia kutokuingia kwenye kiwanja chochote kwa miaka 40 baada ya kufanya tukio ambalo si la kiungwana na alifanya tukio ambalo liko kinyume na sheria za FIFA pamoja na sheria za UEFA barani Ulaya. Hata hivyo, shabiki huyo ambaye kwa sasa anashtakiwa mashtaka hayo ya kutokuingia uwanjani kwa miaka 40 kwa sasa yupo sehemu ambayo amehifadhiwa kwa sasa mpaka pale ambapo atapoonekana mbele za watu. Alimvamia golikipa huyo mpaka kufikia golikipa huyo kutaka kumpiga, inaonyesha wazi kuwa golikipa alikuwa amekasirika na kupendezwa na kitendo ambacho alikifanya shabiki huyo ambaye alivamia uwanja huo kwenye mchezo ambao Sevilla alikuwa akicheza. Hata hivyo, stori mbalimbali zimeendelea kutrend kwamba shabiki huyo alikuwa na visa ambavyo binafsi na golikipa, lakini je, hatujui ni kitu gani ambacho alitaka kumfanyia golikipa na hatukujua kwamba aliingia na silaha ama hakuingia na silaha. Hizi ni updates za Habari Kwanza.
Hii ni Habari Kwanza.